Kichwa ni kama
Sasa hii kazi hata imenichosha. Hii ni stress.
Hapa panakaa kama mtu amelala hapa.
Na huyu jamaa ni kama alienjoy usingizi hapa bwana. Hii kunia si amelalia vizuri.
Huyu mtu amelala hapa bwana. Unaona ile damu? Unaona ile damu ya jana?
Sasa. Unaona?
Unaona damu wewe?
Huyu jamaa alilala vizuri.
Hii miguu yake hapa. Alilala hapa bwana. Hii sasa. Kwa hivyo huyo jamaa hakuenda mbali.
Alafu huyu kijana ya kumaanisha anatupima sana. Hajaenda mahali.
Huyo hajaenda mahali. Kwa hivyo
Alijua ya kwamba tumepiga kambi kwa nyumba yake. Akaamua kukuja hapa.
huyu lazima tukamate. Kijana anaitwa Jonte bwana. Mwili ilitoka akakuja kulala hapa.
Kuna ujinga sana. Alafu mimi niko na wasiwasi na huyu kijana.
Huyu kijana uko na wasiwasi gani na yeye?
Huyu ni kaiti sana. Huyu kijana ni kaiti.
Ni gaidi. Kama mtu anaweza lala mahali kama hapa tunaona ni gaidi sana.
Si uliona hata hiyo mwili yake aliona maji lini bwana?
Sasa jamaa haogi bwana. Na anasema ako na pesa.
Pesa gani? Mtu kama huyu hata kununua kiatu ni shida. Mpaka anatumia
Shida. Unaona ile inamwambia atoe, anasema atadungwa na hivi. Na bado zilimkata bado. Kwaje?
Na mimi siwezi lala hapa.
Sasa afande tutulie tulie hapa kidogo tumngoje. Kama atarudi.
Anaweza juu amelala hapa anaweza rudi.
Hapa anaweza rudi. Tulie tulie. Tuone anaweza rudi.
Naye mkubwa anasema kijana aletwe akiwa uhai. Na ni kichwa mgumu.
Sasa utashika huyo aje? Huyo utashika aje?
Hata inafika mahali bwana anaweza mwambia mtu akuja ajitafutie mtu bwana. Juu hii
Na unaona hii watu walikuwa wamepanga.
unashinda ukilala nje kama baiskeli bwana.
Unaona walikuwa wamepanga mpango hapa.
Sasa uniambie hiyo usiku yote tumeshinda kwake tukimchungulia ni kama atarudi kwake, hakurudi.
Hadi na huyo wako hapa na nini? Na huyo jamaa hapa wamejificha huko. Hata kama tunge track tungewapata.
Sasa shida ni hii, simu ya huyu Jonte hakuna. Hatuwezi mtrack nayo.
Hatuwezi track Lakini sasa si ile ingine tulibaki nayo.
Ya huyu nyang'au mwingine huyu.
Na hiyo nimekupea uko nayo.
Sasa lakini hiyo simu inaweza tusaidia bwana.
Itatusaidia kwa evidence.
Si ni evidence sasa.
Bado iko on.
Iko na hata ilikuwa full, moto ilikuwa full, so haiwezi kufa.
Na hiyo iko sawa. Na hiyo iko sawa. Sasa
Sasa mambo na Jonte sasa bana imetupatia stress.
pia stress sana. Sasa tutulie tu hapa tuone ni aje. Jamaa anapiga, ona vile kichwa imejichora hapa. Na wale. Sasa
Huyu mwingine naye
na hiki kimutu ni kirefu bwana. Na kilikuwa kinatoka hapo mpaka hapo.
mpaka
Hiki kimutu ni kirefu bwana. Ona. Hii watu.
Sasa hiyo kwanza huyu kukufa.
Na hii sasa unaona
Si unaona? Alikuja hapa akafuta.
anakula hii vitu. Iko na nini?
Yaani hii ni jamaa amefuta kabisa mpaka anafuta bangi tu hapa.
Hii amevutia tu hapa hii bangi zake hivi.
Anakuja tu anawakisha hapa na
Na kisha bwana. Sasa hii Ona.
Hiyo inafanya, si ati haifanyi.
Inafanya.
Ai. Kumaanisha hii aliweka leo.
Nini ya leo?
Wewe huwezi niambia hiyo kama ilikuwa ime nini? Imekaa kwa baridi ingewaka.
Hii. Hiyo ni ya leo.
Sasa hii simu yake.
Sasa bwana. Sasa hii hiyo itatupatia nini msimamo? Itatupatia msimamo. Hiyo ni evidence tosha.
Sasa unajua sasa inajulikana yeye alikufa na simu inaonekana iko huko na mwili iko huko.
Haina shida. Hiyo si atafanyiwa postmortem. Atafanyiwa. Atafanyiwa, itajulikana tu.
Unajua sasa Jonte anaenda akisema tulimuua.
Sasa
Ulisikia venye aliongea jana?
ati tulimuua.
Ati tulimuua.
Na yeye mwenyewe ndio alinyongana naye hapa. Kwa sababu ya biashara zao wenyewe venye wanajua. Unakumbuka hiyo simu walikuwa wanapiga piga pale?
Imagine bwana hiyo.
Tumekuwa sijui nini.
Imagine. Na mtu ametumwa kufanya kazi bwana. Anakuja anafanya kazi ya magendo hapa.
Fanya magendo hapa.
Unajua alikuwa ana insist.
Unaenda hapo, tuliona wakati tulifika pale tunasimama simama hapo, jamaa tu na simu.
Nasikia simu.
Kuna mtu anakupigia. Hiyo ni ile yako kweli ama?
Si ni ule
Hii ni yule mwenda zake.
Na hata hiyo namba haionekani. Tushike ama tuache?
Hebu tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Ama ushike.
Tushike ama
Ama ushike. Shika usikie.
Wapi?
Anaongea.
Ongei. Hello.
Uko wapi? Uko na mzigo yangu?
Unasikia hiyo maswali?
Unaona hiyo ni ile ni kosi kuwa ile mtu.
Sasa kwanza ameuliza uko wapi na mzigo.
Alafu na mzigo tena.
Kumaanisha huyu Jonte alikuwa mzigo.
Ni kama alikuwa mzigo.
Sasa unasikia anasema mko wapi?
Na hii
Mzigo.
vitu kalikuwa nayo kwa mfuko ni ya nini? Hii inakaa bano. Ama ni hiyo?
Sasa unajua wachana hiyo. Unasikia venye ameuliza uko wapi?
Na mzigo yangu.
Mzigo yangu. Hii si mzigo ya bei, si mzigo ya waru. Kwani huyu jamaa alikuwa anatili na dawa za kulevya?
Kalikuwa na vitu hii inakaa unga. Alafu hiyo kijaketi yake ilikuwa imenona ama kalibebwa na bidhaa.
Acha kwanza. Kama ni mtu anajua ni biashara walikuwa anafanya atapiga tena.
Atapiga.
Sasa akipiga tutamwambia aje?
Atapiga. Sisi tutulie tulie tungoje huyo.
Sasa akipiga tutamwambia tuko pale.
Si ni hiyo? Kwani wewe unataka kumwambia tuko?
Si tulisikia yule jamaa akisema ati mzigo kuna mahali mzigo ameweka. So tunamwambia tutamwambia niko pale mzigo iko.
Pale pale.
Nilikwambia mzigo nimeweka mahali. Mahali nilikwambia tuma mtu achukue mzigo, niko pale. Acha kwanza, acha tungojee hii simu. Wewe usijali.
Na huyo atakuja tu. Huyo atakuja. Kama amelala hapa, kwani tena una ama tuipasue.
Hii simu ya huyu jamaa. Tena ndio hii.
Na ni mwanamke
Umesikia sauti?
ama ni demu yake?
Nimeuliza mzigo wangu, mzigo yangu iko wapi? Huku niko nayo.
Mzigo yako iko pahali nilikuambia ukujie.
Na anakata haraka.
Hii ni jangili. Hii ni jangili.
Umepata mwanamke.
Ah, we.
Umepata mwanamke.
Mimi sitaki stress. Hii kazi yetu bwana, Na nilijua bwana kuongezea moto hii simu.
Chukua namba.
Ah, icha namba nitachukua aje na hakuna. Hii ni unknown bwana. Hii ni private number bwana.
Ah, imekuja private.
Huwezi chukua, utachukua aje?
Wacha apige.
Hii ni jangili. Nasikia?
Atapiga tena.
Naona afikisha hata sekunde 10 bwana.
Ai. Kwani hii watu walikuwa na biashara gani?
Hii mzigo ni nini?
Hii ama hii wana ni kitu. Mzigo ni gani? Lakini kama walikuwa kimoja na hii group ya kina Jonte, huenda kuna biashara. Kuna biashara.
Alafu unasikia mko na mzigo yangu.
Mko wapi?
Kwani alitupatia kazi?
Naja, na nyinyi ni wakina nani? Kwani hiyo ni maswali gani?
Eh?
Hii ni watu gani hao?
Eh? Acha uliza ati ameuliza mko wapi, mzigo iko wapi? Sasa wacha atapiga tena. Kama atapiga.
Nataki kusikia
Sasa unasikia hataki. Kumaanisha huyu jamaa alikuwa amekula pesa mingi ya huyu mwanamke.
amekula.
Eh?
Naona kilikuwa kimenona tumbo hii imejaa hivi na hiyo mabusa yake.
Eh. Imagine hata tumbo wapi? Tumbo ilikuwa jamaa amekonda mpaka kama anakaa nini?
Akuwa tuna
Steel wire.
sasa
Ni kama mwenye alikuwa alimesa steel wire.
alimeza stili alafu ameparara.
Eh?
Hiyo afuande hii.
Hey.
Sasa
Na imagine nilimtetea atoke kwa ofisi bwana, hata apate nini kutembea, at least afanye mazoezi.
ama hii ni ile watu wanaongana kuingia kati. Unajua mtu anayekula ongo sana.
Hii bwana.
Eh?
Ama alikula ongo ya mwingine akarokwa.
Inaweza kuwa.
Eh?
Unaona hii style anakunywa nayo pombe si kawaida.
Hii. Hii mtu anakunywa kama nini bwana. Huyu jamaa hata angepelekwa breweries angeshinda tu akikunywa.
Angeangusha kampuni
Hii. Hmm? Huku sikia nilienda kwake nikapata grade 4 bwana.
ya pombe.
Ya pombe. Hmm?
Hey!
Anakunywa kama amekanyaka. Moja, ingine tatu ziko hapo amepanga.
Kanyaga juu.
Eh. Imagine. Na akunywa hata na glass chupa direct.
Wacha.
Eh, anafungua hivyo.
Anafungua na mwaga na bibi.
Akimwaga ai, huyo akuwa na bibi.
Bibi sasa yako wapi? Wacha kikufe.
Ni nani anaishi na huyo?
Wacha inakuwa.
Ukiona nyumba anaishi bwana, sijui ilioshwa lini.
Eh?
Jamaa akiingia hata akiwa na matope. Nakwambia utasikia ukiambiwa muende muone vitu aliacha kwake.
Na ndio nasikia hiyo kiasi.
Msanye iende kwao. Utaona.
Na ndio nasikia kinaanza kunukia tu hapa hapa.
Kama Si ndio?
Kingoji.
Huyu alikuwa ameosha tu.
Hata wale wa jamaa wa kubeba walifanya kazi.
Wacha tungoje, wacha tungoje.
Na nafani ungeambiwa ubebe ungebeba hiyo mtu na hiyo harufu yote. Tena unknown number.
Njoo hii tena. Hii mwanamke wako.
Hii sasa unknown number. Fanya hivi. Mwambie tu kwanza.
Ngoja.
Hello?
Hello.
Si nikupata mahali tulisema uweke mzigo?
Niko huko pahali nilikwambia mzigo iko.
Oh, hope mzigo yangu iko safe.
Aya, mzigo iko sawa.
Oh, pesa yako nakuja nayo.
Ehe.
Nakuja tu saa hizi.
Na usichelewe juu unajua huku ni kubaya.
Oh, na hiyo sauti si ya mtu mwenye nilikuwa nimeambia alete mzigo. Hope nyinyi ni vijana wake.
Sisi tunafanya kazi na yeye ametutuma hapa.
Oh, pesa yenyu nakuja nayo.
Ehe.
Sikai. Location si ni ile ile.
Ile ile tu.
Na nipate mzigo yangu tafadhali.
Utapata iko safe.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Anadhania sisi ni wajinga. Eh? Eh?
Huyo huyo
Tunampangia. Ah, huyu. Kwanza tufanye aje?
inya kama kunguni.
Hii kwanza tuweke hivi. Tuweke.
Tukue kwa rada.
Punguza uweke kwa mfuko. Weka kwa mfuko.
Wacha nifiche asijue.
Acha, ficha asijue. Hmm? Hmm? Juu. Hmm? Acha kwanza akuje. Na ujifanye fala. Hmm? Wewe jifanye tu fala.
Sasa afande, hii miwa ingekuwa kubwa tungeanza kukulia tu hapa. Afande, niko na njaa.
Unaona akifika, usitumie hiyo jina. Oh, usitumie. Tunataka tujue ni nani. Mm. Weka tu. Mm.
Belesha yeye kidogo.
Mm. Mm.
Ama tungeweka hii mawe hapa kwa hii kigunia, tumwambie ndio mzigo.
Kwa hii kunia.
Lakini hataguza kwanza hiyo mzigo. Aachane nayo.
Tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Kuna
Mzigo.
si ni mzigo. Sawa. Kwani akuji tena?
Sasa shida huwezi piga, anapiga no.
Imagine private number bwana. Hmm?
Wacha tungoje.
Wacha tungoje tuone.
Watu wakora anaweza hata tokea hapa.
Na ukuwe alert, anaweza kuja na watu wake. Ama tungeongeza nini hapo ndani?
Hiyo
Ama ikae hivyo, ikae hivyo.
acha ikae.
Asijue ni jiwe.
Ikae hivyo.
Sawa. Simama pale, simama pale.
Nani
Anaweza kuja.
inaweza tokea hapa.
Hiyo nini inaonekana? Weka kwa mfuko. Weka kwa mfuko. Ficha. Unasikia nini huko?
Kuna ile kelele. Sijui ni nyoka.
Jichunge bwana. Huku. Na sasa, huyu
Huyu mtu hata tukali, lakini
wacha ikae hapo.
leo ni leo.
Alafu unajua akifika, akienda hapo asimama hapo. We akikuja ati ndio hiyo mzigo. Wewe
Tumuzuie.
utasimama pale. Si atakuja kusimama hapo. Mimi niko hapa hatapita.
Haiko sawa, iko sawa. Hii ndio mzigo hiyo. Amesema dakika ngapi?
Amesema dakika 10.
Hey. Mkubwa wenyu ako wapi?
Mkubwa wetu kuna mahali ameenda akatutuma.
Na iko wapi mzigo yangu?
Yeye ametutuma na ile.
Ni kwanza niko.
Ngoja kwanza.
Una confirm aje?
Ngoja. Uko na haraka.
Hamtaki niangalie mzigo yangu?
Uko na haraka aje?
Lazima niangalie kenye nimekujia.
Hapana, ametuambia,
Ah, umetuambia
Mkubwa wenyu ako wapi?
sikiza, ametuambia kwamba before uconfirm tuone kama uko na pesa.
Pesa niko nayo. Si nimesema nakuja na pesa.
iko wapi?
Sasa exchange, wewe ukitoa pesa.
Kwanza nione mzigo yangu, alafu tuongelelee mambo ya pesa.
Afande. Ah.